Zindiko hili nalisimika katika mji huo, watu wa mji huo wasiweze kusikia wala kuona, na wasiwe na ufahamu wakaona mambo tunayoyafanya. Kama jinsi maiti inavyolala na haitambui chochote kile, na uchumi wao uendelee kuwa umelala kama maiti inavyolala.
Kwa damu hii itakuwa ni zindiko katika mji wetu. Kwa mwanamke yeyote atakayebeba mimba tutazichukua, na hata kama wakizaa watoto wao watoishi, watakufa.
Nimekuita hapa kuweka muunganiko huu kati yetu sisi na mlioko duniani. Na ninakuongezea nguvu. Nataka unaniletea damu. Nataka nakihitaji uniletee damu hapa. Na ninakuahidi nitakuwa na wewe kila njia utakayopitia.
Karibu mama.
Asante. Una kunde?
Mama, nina maharage. Au nikupimie maharage mama?
Una juisi zile kubwa?
Hapana, na juisi ndogo. Nikupe?
Nipe basi bunda la kiberiti.
Haya mamangu. Mama, mbona niangalie hivyo? Asante.
Haya, asante.
Wachawi, gonga chini mti mkavu. Tumeagizwa na Malkia uweze kumtafutia damu.
Haraka iwezekanavyo.
Bosi, ndo hela niliyokukabidhi ndo hiyo.
20,000?
Ndio bosi.
Yaani unataka kuniambia hii ndo pesa ya mauzo ya kutwa nzima shilingi 20,000?
Ndio bosi.
Bocha, una matani na mimi siku hizi.
Hapana.
Inawezekanaje unikabidhi shilingi 20,000 ya mauzo ya kutwa nzima toka asubuhi mpaka jioni unikabidhi 20,000?
Yaani ndo hela niliyoiuza bosi. Siwezi mimi kukudanganya. Kwa nini nikudanganye?
Hivi si unaona bidhaa dukani zimepungua eh?
Ndio bosi.
Sasa unaweza ukaniambia hizi bidhaa zinaondoka zinaenda wapi kama hauuzi? Alafu unakuja kuniambia unanikabidhi shilingi 20,000. Sasa hizi bidhaa zinazoondoka humu dukani zinaenda wapi?
Bosi, mimi siwezi kuitumia hela yako. Na ndio maana hela niliyokukabidhi ndio hela niliyoiuza. Bosi, naomba unielewe. Sio kusema labda nakufanyia uhuni.
Nisikilize Bocha. Inaonekana sasa hivi umeanza biashara za ubanda. Ina maana pesa yangu unaitumia katika kuhonga wa malaya zako huko mtaani, si ndio?
Hapana. Hapana bosi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Ninaelewa kabisa hii kazi ndio niniweka mimi hapa kijiji.
Unajua duka langu nimelitoa wapi?
Sijui.
Hili duka nimeachiwa ulisi na marehemu baba yangu. Na kaniachia hii biashara ili mimi niiendeleze, ili mradi iwe biashara kubwa. Niwe mfanyabiashara mkubwa. Lakini kimasiala masiala tu kuja kunitia losi, unaniambia tu unanikabidhi 20,000 pesa ya mauzo kutwa nzima.
Bosi, naomba unisikilize. Hata mimi ni binadamu. Hakuna binadamu anayekosa mapungufu. Umeona? Mimi hili swala sijajua kilichokuwemo ndani yetu au kuna tatizo gani. Mimi sijajua, lakini mimi nauza hela ndo ninayoiona ndo hiyo. Unaona? Mimi sielewi.
Nisikilize Bocha. Kuanzia sasa kwa mwenendo huu sihitaji kufanya kazi na wewe tena. Yaani sihitaji kukuona dukani kwangu, naomba uondoke.
Hapana. Kiukweli usinifikirie vibaya. Siendi ubanda, siendi wapi? Mimi huko ubanda sikujui. Mimi nitakwenda wapi? Watoto wananitegemea, mke ananitegemea, familia inanitegemea. Niende kwa nani? Wewe ndio kimbilio langu. Na hapa ndio panaponifanya mimi naishi. Usinifanyie hivyo.
Bocha, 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 Bocha. Habari za familia, habari za ndugu, habari za nani mimi sitaki kuzisikia. Hazihusiani kabisa na masuala ya biashara yangu. Ninachokiomba, ondoka dukani kwangu basi. Sikia, toka dukani kwangu na pesa yako ya mwisho wa mwezi huu unayonidai sikulipi kwa sababu ushanitia hasara. Ondoka dukani kwangu. Toka. Toka, sihitaji kuona dukani kwangu.
Bosi, usinifanyie hivyo bosi. Bosi, naomba unielewe.
Out, toka dukani kwangu.
Bosi. Bosi, mimi nitakwenda wapi? Sina ajira nyingine, ndio hapa hapa kunategemea.
Toka dukani kwangu. Na siku nyingine nisikuone unakanyaga hapa dukani tena kwa mara nyingine. Ondoka.
Mkuu wa wachawi, gonga chini mti mkavu. Tumeagizwa na Malkia, mnapaswa kuwaziba watu masikio, macho, midomo na ufahamu wao ili wasiweze kuona, kusikia, kunena wala kufahamu lolote linaloendelea katika mji huu.
Na pia tunahitaji kumiliki huu mji, na hatuhitaji mtu mwenye dini yoyote katika mji huu. Na akitokea wachungaji, muwanyonye nguvu zao.
Sawa, tumewasikia. Peleka taarifa kwa huyo malkia kwamba tutahakikisha hakuna Kuna mchungaji atakayeingia katika huu mji, na atakayeingia lazima wakanyage zembe la kuzimu na kuwanyonya nguvu zao.
Haswa haswa, siku zote mbwa mwenye mfupa mdomoni hawapigi kelele kamwe. Kamwambieni Malikia, umoja huu uendelee na uwe imara zaidi ya chuma cha Mjerumani.
Mgonga chini mti mkavu, yule ni malkia wetu, lazima tumsaidie.
Ndiyo mkuu, na sisi kama washirika ni lazima tumpe ushirikiano malkia wetu.
Mkuu, hili swala tutahakikisha tumelifanyia kazi kisawasawa.
Mkuu, inabidi tufanye hivyo ili tuwe na nguvu zaidi na zaidi, tutikise dunia.
Ah, Mr. Lumba.
Naam, naam.
Habari yako kijana?
Salama, hali vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Nipatie chumvi. Nataka nimwishie shemeji yako kule maana sasa chumvi yuko bwana.
Au sio?
Unajua tena.
Sawa kabisa.